Shalom, shalom ba mama, shalom. Shalom, shalom. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Karibu tuweze kusikiliza Bwana anasema nini siku ya leo. Karibu, karibu tuweze kusikiliza maneno ya Mungu. Bwana anasema nini? Na kusalimu Suzana. Suzane, najua Mungu akubariki. Karibu tuweze kusikiliza neno la Mungu. Ya, na kusalimu dada Claudine, Mungu akubariki. Tusikilize Bwana anasema nini kwa hii saa ya mwisho. Ya, na mbele ya yote nitaenda kumshukuru Mungu awe pamoja nami, maana anasema hatuwezi lolote bila yeye. Hatuwezi kufundisha bila Yesu Kristo, ni kazi bure. Kazi yoyote ya Mungu unapoifanya bila Yesu Kristo, hiyo kazi inakufa bure. Tuwe tunajitahidi kila chochote kile tunakifanya, tukuwe tunakifanya tukiwa na Yesu. Milomo yangu inakauka, watoto ya Mungu. Kazi yote ya Mungu nayo itumika bila Yesu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, ni bure sana. Ya, ukitumika kazi ya Mungu na hauna Mungu na hauna Yesu, ni afadhali unalala hako, unaviacha kabisa. Ni afadhali, kwa maana ukifanya kazi ya Mungu na hauna Mungu, unakuwa unafanya tena dhambi, unakuwa tena unajikosea we peke, unakosea Mungu, unakosea batu, na unajikosea we peke, wakati uko unatumika kazi ya Mungu yoyote na hauna Mungu. Njoo yeye peke katika neno lake anasema hatuwezi kufanya lolote bila yeye. Ni kweli. Kumbe kama unatumika kazi ya Mungu na hauna Mungu, kumbe kazi yako ni bure na Mungu haijue. Na ndio maana tunapaswa kutumika kazi zote tukiwa naye. Tutumike kazi zote na tukiwa na Yesu pamoja, awe pamoja nasi. Ya, itakuwa ya lazima sana. Wakati Petro balikuwa wakienda kuroa usiku, walikuwa wanaenda kuroa usiku, balikuwa bopeke, hawakukuwa na Yesu. Balienda kuroa samaki, bakakesha usiku bote biko wanaroa samaki. Wakati walilamuka asubuhi hawakupata chochote. Haleluya. Lakini wakati baliweza kukutanana na Yesu, Yesu akamwambia, tufanye kazi ya Mungu tukiwa tumetumwa na Mungu. Ukifanya kazi bila kutumwa naye ni hatari sana, hutapata chochote, hutafaidika chochote, utafanya kazi ya bure. Ya. Wakati walikutanana na Yesu, bakamwambia Yesu, tulilala mumai tukikesha, hatukupata kitu. Lakini Bwana ilikuwa mchana, haikukuwa tena hata usiku. Akamwambia mutie nyavu ile makila yenu mumai, muitupe mumai, mutapata samaki. Bakakamata ile makila bakaitupa mumai. Wakati balitupa mumai, makila ilikuwa na yala samaki. Juu ya nini? Bwana amesema, Yesu Kristo ndio mwenyewe amesema. Na ndio maana alibatuma mwende mutupe ile nyavu, kisha ile nyavu italeta samaki. Na kweli wakati walienda kuitupa iliyala samaki, na hizo samaki zikakuya juu balikuwa na Yesu. Hapo mimi nataka kusema nini? Hatuwezi kufanya kazi yoyote bila Yesu. Ukienda weye peke utarudia bure. Ukienda weye peke hautapata kitu. Weye peke unajikosea, unakosea na wale watu wenye uko unapatia neno. Juu ya nini? Yesu hatambue kazi yenye uko unafanya. Ni huruma sana kufanya kazi ya Mungu na Mungu hatambue kazi uko naifanya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Baba, nakuja mbele zako Nasema asante Bwana kwa neema na rehema zako. Haleluya Bwana. Baba, ninakushukuru Mwokozi wangu na mfalme wangu kwa ulinzi wako mwema. Umenilinda kuanzia asubuhi mpaka magharibi, ulikuwa pamoja nami Bwana, hukunipungukia. Ninasema asante Bwana kwa yote unaendelea kuyatenda juu ya familia yangu, juu ya udada na ukaka mwenye iko hapa iko ananitizama. Baba, ninakushukuru kwa maana umependa siku ya leo niwe mahali hapa, ulipenda siku ya leo udada kuwe hapa asikilize neno lako Bwana. Nakushukuru Baba kwa yote, na ninaomba rehema zako uweze kunisamehe kwa yote nimekutenda kinyume na mapenzi yako. Nioshe, nitakase kwa damu yako. Ninakualika Bwana Yesu uwe pamoja nami. Kama jinsi ulisema hatuwezi lolote bila wewe, basi Baba ninakualika uwe pamoja nami, niweze kuyasema yote ya kutoka kwako. Ujaze maneno yako katika kinywa changu, ni yanene yaliyo yako yalete uzima na amani na afya ndani ya watoto wako Bwana. Karibu Baba, uwe pamoja nami, Roho Mtakatifu, nisiweze kuyanena yaliyo yangu wala nisinene ya nafsi yangu, bali Baba ni yanene yaliyo yako Bwana. Basi Baba, nifunike na hema lako na damu yako. Funika maombi, funika mahubiri haya, funika mafundisho haya, funika huyu mama kwa damu yako Yesu Kristo. Uwe pamoja nasi, uanze nasi kama Alfa na kumaliza nasi kama Omega. Basi Baba, karibu uwe pamoja nami, kisio kwa mapenzi yako na kiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Navunja na haribu na teketeza kwa jina la Yesu Kristo roho zote chafu, macho mabaya yote yataponitazama Bwana, ninayaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja nami Bwana, unilinde, unifunike na damu yako. Kuomba ni kwangu na kutenda ni kwako Bwana Yesu. Amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ndio maana nilikuwa nasema kazi yote yenye tunafanya ya Mungu bila Yesu ni bure. Ukisema na batu hivi, batu hawataelewa, lakini ni kweli, ni amina. Kazi ya Mungu yote tutasikia. Tusome kwanza kitabu hapa, usikie gisi Bwana anasema. Tusome kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza. Sikie gisi Bwana anasema. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza na mstari wake wa 12. Tusome tusikie. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale waliaminio jina lake. Amena. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana anasema bale bote baliompokea, kila aliyempokea Yesu Kristo, kila aliyempa Yesu maisha yake, huyo Bwana anasema amemupa uwezo. Na uwezo gani yenye Mungu alimpatia? Twende kusoma katika kitabu cha Warumi nayo, Warumi sura ya 8. Mimi napendaka ya maandiko sana. Haya maandiko yanatuoneshaka mwangaza. Tuko tunafanya kazi ya Mungu na tunajua hii kazi tuko tunafanya ni yetu binafsi, iko na faida wala haina faida. Usikubali kufanya kazi ya Mungu enye haitakuwa na faida. Usikubali kwenda kukampani kutumika, unatumika 8 hours na hawatakulipa. Usifanye hiyo kazi. Usikubali kufanya kazi yoyote, iwe ya kimwili iwe ya kiroho, pasipo faida. Ni hatari sana. Twende kusikiliza tena kisi Bwana anasema hapa. Nasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na sura ya 8 na mstari wake wa 9. Nasoma kwa jina la Yesu. Ujue hasara ya kutumika kazi ya Mungu na hauna Yesu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Neno nilitaka kusimamia hapa ni ili Bwana anasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufati mwili. Roho wa Mungu anapokaa ndani mwako, weye hautafata tena mwili. Lakini utakutana batu banafanya kazi ya Mungu na bako na mambo ya mwili, bako na mambo ya dunia. Hauwezi fanya kazi ya Mungu na uko na mambo ya dunia. Hauwezi fanya kazi ya Mungu na hauna roho wa Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu hauna roho wa Mungu, kazi yako inakuwa bure. Kazi yako inakuwa bure. Maana anasema lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufati mwili. Roho wa Mungu anapokaa ndani mwako, hauwezi fata tena mwili, hauwezi kufanya kazi na mwili, hauwezi mtumikia Mungu na mwili, ikiwa roho wa Mungu anaishi ndani mwako. Ikiwa roho wa Mungu anaishi ndani mwako. Sasa batu bengi biko wanafanya kazi ya Mungu na roho wa Mungu haiko ndani mwao. Tena anaongeza kusema hapa, anasema tena hapa, ninyi hamufati mwili bali waifuatao roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo sio wake. Bwana anasema yeyote asipokuwa na roho wa Mungu, weye hauko wa Mungu. Kufundisha haitakufananisha wala kuhubiri haitakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Unapokuwa na roho wa Mungu, na ndio Bwana anakubali kuwa uko mtoto wake. Sura gisi anasema hapa, yeyote ule asiyekuwa na roho wangu, yeyote asiyekuwa na Roho Mtakatifu, huyo sio wa Mungu. Kama hauna Roho Mtakatifu, hauko mtoto wa Mungu. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri, unakuwa na sauti nzuri na hauko mtoto wa Mungu. Unaweza kamata hii Biblia, nafundisha hapa kila siku kila siku, ninajua maandiko mengi mkichwa, ninajua mambo mengi mkichwa, ninafundisha mzuri, watu wanabarikiwa, lakini hili haitanifanya kuwa mtoto wa Mungu. Kitaponifanya kuwa mtoto wa Mungu ni Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu njo mwenye atanifanya kuwa, njo mwenye atanifanya kuwa nani? Atanifanya kuwa mtoto wa Mungu. Lakini kazi zote zenye tuko tunaparamia paramia, kazi zote za Mungu tunaparamia, tunawaza kumtumikia Mungu, njo tutakuwa watoto wa Mungu. Hatutakuwa watoto wa Mungu juu tunafanya kazi ya Mungu. Hapana, hapana. Tutakuwa watoto ya Mungu tukikuwa na roho wake. Na ndio maana nilisema kazi yote unapoifanya, fanya kazi ya Mungu na unakuwa na uhakika uko na roho wa Mungu, ili usiweze kuya siku ya mwisho na kujuta na kuregrete. Mbona nilikuwa nafanya kazi ya Mungu? Mbona nilikuwa nafanya kazi ya Mungu? Mbona nilikuwa naimba? Mbona nilikuwa natabiri? Mbona nilikuwa nafanya hivi? Mbona nilikuwa nafanya hivi? Mbona nilikuwa nafanya hivi? Mbona mie hivi na hivi? Mbona kanisa inanyakuliwa? Mbona mie nabakia? Usikuye tia kichwa kesho mikono kukichwa. Ni kwa maana ulitumika tu, haukujua kenye kinaendelea juu ya Mungu, haukupenda kusoma maandiko. Hii maandiko iko hapa, batu abasomake hii maandiko. Bwana anasema yeyote hana roho wake, huyo sio wake. Yeyote ule, uwe mtumishi wa Mungu, uwe mwimbaji, uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe mtoto, uwe mkubwa, kama hauna roho wa Mungu, weye hauko mtoto wa Mungu. Ijapokuwa unaweza kuwa na kanisa kubwa, unaweza kuwa na batu bengi, unaweza julikana na batu bengi, unaweza kuwa na mavyuza mingi, batu wanakufuata mamilioni. Sio kufatiwa na batu mamilioni njo kukuwa mtoto wa Mungu. Nampenda Mungu sana. Mungu akasema wawili watatu wanapokutanana kwa jina langu, nitakuwa katikati yao. Sasa wakati huku unafanya kazi ya Mungu, hata kama unaona batu wawili njo biko wanakufuata, hata mtu umoya, usiwe na wasiwasi, kwa maana uko mtoto wa Mungu, unajazwa Roho Mtakatifu wa Mungu, uko mtoto wa Mungu, uko na matumaini. Sasa batu banawaza pale kwenye kuko batu bengi njo kwenye kuko Mungu. Hapana, hapana, batu bengi basikuhakikishie kuwa Mungu iko pale. Hapana, Mungu haiko kwenye tu batu bengi biko. Siseme kama kwenye kuko batu mingi hapawezi kuwa roho wa Mungu, panaweza kuwa roho wa Mungu, lakini majorite Majorite mafasi za vile roho wa Mungu akuwake pale. Juu batu banafataka ile kikundi, batu banafata banafata banafata, hapa njo kuko batu, hapa njo kuko batu, hapa njo banakuwa batu. Na ndio maana watoto ya Mungu tunasema busiku na mchana, ukisikia mwa hii muda tunakuwa nayo, mwa hii saa ya mwisho tunakuwa nayo, Yesu anakuja kulichukua kanisa. Watoto ya Mungu, uko Mkristo 10 years mkanisa, miaka 5 mukanisa, miaka 30 mukanisa, uliokoka inakuwa miaka 40. Unafanya kazi ya Mungu na gharama yote, unatoa mapesa zako, unaomba, unafunga, unasoma neno la Mungu, unafanya kazi ya Mungu. Nataka nikuulize mama, uko na huyo roho? Pamoja na kuomba miaka mingi, pamoja na kuokoka miaka mingi, pamoja na kazi ya Mungu kuna mtendea, uko na roho wa Mungu? Ingelikuwa heri utafute huyo roho wa Mungu mapema sana. Tafuta huyo roho wa Mungu, milango ingali wazi. Lakini saa hii tunakuwa ni saa za mwisho. Saa hii tunakuwa ni saa za mwisho. Tunakuwa ni saa ya kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu. Hapana tumika kazi ya Mungu na hauna Roho Mtakatifu. Hapana kufanya kazi ya Mungu na hauna Roho Mtakatifu. Ni hasara, ni hasara sana, ni hasara sana. Njo gisi Bwana anasema hivi, na kila aliyempokea, mwenye anampokea Yesu kumpa maisha yake, njo mwenyewe Bwana amempa ile uwezo, uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kukatala dunia, uwezo wa kukubali kutukanwa, unavumilia, uwezo wa kusamehe na unaachilia. Kama hauna roho wa Mungu hauwezi samehe na kuachilia. Roho wa Mungu njo mwenye anafanyaka mutu banamukosea, anasamehe na anasahabu. Sasa ukiwa na maenemi, ukikuwa na maadui, ukikuwa seme ule sitamsamehe, na huko nakamata Biblia na huko nafundisha, hauko mtoto wa Mungu, uko mtoto wa baba yako Ibilisi. Ibilisi njo mwenye hawezi samehewa na hawezi samehe mtu. Na ndiyo maana Bwana anasema wote walionipokea. Sasa mama, nakuambia na kuuliza magharibi ya leo, umeshampokea Yesu? Batu banawaza kwenda kukanisa njo kumpokea Yesu. Batu banawaza kutoa sadaka njo kumpokea Yesu. Batu banawaza kwenda kubatizwa njo kumpokea Yesu. Ndiyo, unaweza ukasema mimi naenda kuokoka, naenda kumpa Yesu maisha yangu. Unaenda kubatizwa leo, lakini unarudia tena vile gisi ulikuwa, gisi uliingia mumai na njo gisi unatoka. Juu mimi najua mtu akienda kubatizwa, ile mazambi yote ulikuwa nayo, gisi ulikuwa mtu fulani, unapoingia mwa ile mai bana kutosha, weye unakuwa ni mtu mwingine, njo unatoka mwa ile mai. Gisi ulikuwa unaingia mwa ile mai unakufa na Yesu. Wakati sasa unafufuka, unakuwa kiumbe kingine, unakuwa mpya. Maana ule mtu wa zamani, ule mtu alikuwa mwizi, ule mtu alikuwa mbaraga, ule mtu alikuwa msema bongo, ule mtu alikuwa mvauchi, ule mtu alikuwa mlevi, ule mtu alikuwa mlozi. Sasa ule mtu anakuja kuingia ndani ya mai. Anapoingia ndani ya mai, haleluya Bwana, anapoingia ndani ya mai anakuwa kiumbe kipya, njo kenye kinatoka sasa, kiumbe kipya. Hauko tena ule wa kuvala uchi, hauko tena ule wa kusema bongo, hauko tena ule mwizi, hauko tena, unakuwa kiumbe kipya. Sasa bangapi banaenda kubatizwa mwa yale maji, kisha banarudia vile vile gisi balikuwa. Unajiuliza, huyu alimpa Yesu maisha, huyu alibatizwa, huyu anakuwa kiumbe kipya. Maana Bwana anasema aseme wote wenye wako ndani ya Yesu wote wamekuwa viumbe vipya. Lakini unakia kukutana batu banakatala kumpa Yesu maisha. Nilishabambia kufanya kazi ya Mungu sio kumpokea Yesu. Ni vitu vingine. Hiki kitu kinatafutika na ulimwengu na dunia. Bwana anasema mumebarikiwa. Anasema mumebarikiwa kuzidia mataifa yote.
Mumebarikiwa kuzidia mataifa yote. Kubarikiwa ni nini? Kubarikiwa ni magari, kubarikiwa ni mapesa, kubarikiwa ni manyumba, kubarikiwa ni nini? Kubarikiwa ni nini? Kubarikiwa ni kukuwa na roho wa Mungu. Kama huyakuwa na roho wa Mungu, hauyabarikiwa, wewe uko masikini. Ndio gisi maandiko linasoma inasema vile. Anasema wewe uko masikini kwa maana hauna roho wa Mungu, uko masikini ijapokuwa uko na pesa mingi. Haujabarikiwa. Kumbe mwenye anabarikiwa ni ule mwenye amempa Yesu maisha, akakubali Yesu amutawale, akakubali Yesu amutawale. Haleluya! Ule njo mwenye amebarikiwa, maana iko na kitu kenye mataifa haiwezi pata, iko na kitu kenye dunia haiwezi pata, iko na kitu kenye mapresida habawezi pata, iko na kitu kenye matajiri wa dunia habawezi pata. Huyo mtu njo mwenye amebarikiwa kuliko mataifa yote, maana iko na Yesu, iko na Mwokozi, iko na Roho wa Mungu. Ule njo mwenye amebarikiwa. Sasa usiwaze kukuya Bulaya, unatembeza magari, unakula mzuri, unatia chakula mutrashe, unakuwa na mapesa mu account, unasema kweli mimi nimebarikiwa. Dada, au kubarikiwa, wewe uko masikini, wewe uko masikini au kubarikiwa. Mwenye anabarikiwa ni mwenye amempa Yesu maisha. Yesu akakubali sasa Yesu amutawale, akakubali ye akuwe mtumwa wa Yesu. Sasa haiko tena mtumwa wa zambi, haiko tena mtumwa wa shetani, anakuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Huyo wanasema amebarikiwa, maana amekubali kupondwa na Yesu, amekubali kunyenyekea, amekubali kuikaa chini ya miguu ya Yesu Kristo. Huyo mtu huyo amebarikiwa. Amen. Huyo mtu amebarikiwa. Huyo mtu amebarikiwa. Huyo mtu amebarikiwa. Dada, hii muda tunakuwa naye, tunakuwa muda mubaya sana, tunakuwa muda mubaya. Kitu kenye utatafuta, kitu kenye utatafuta sai, achana na manyumba na magari na mavitu gani, tafuta hicho kitu banduku. Mpaka mwai wakati Yesu anakuwa mlangoni, Yesu anataka kuja, mebatu hawajali kutafuta roho wa Mungu, na roho wa Mungu ndio atafanya batu wanapanda, roho wa Mungu ndio atafanya batu wananyakuliwa. Roho wa Mungu anasema hapa, yeyote asiyekuwa na roho wangu huyo siyo wangu, siyo mtoto wa Mungu. Sasa batu banasomaka hii maandiko au abaisomake? Au kama banaisomaka, banaikamata modele gani? Banaisikia modele gani? Inabafanyia nini katika maisha yabo? Banaikonsidere modele gani? Banaikamata na uzito wala banaikamata tu rejere au aye? Maana maandiko yako wazi, lakini batu batapata surprise, batu batapata surprise, batu batapata surprise, batu batashangala, batu batalamuka asubuhi, batu batakuwa katikati ya usiku, batu watatafuta bandugu yabo, batu watatoweka mwa hii dunia, batoto ya Mungu, batu watadisapia, batu watapotea katika ulimwengu. Banani watapotea? Ni bale benye biko na ule roho wa Mungu. Na ndiyo maana ni mapema sana kutafuta huyo roho wa Mungu. Usipokuwa na huyo roho wa Mungu, hautaenda na Yesu Kristo, itakuwa ni ole sana. Ndiyo maana Bwana alisema umoja atatwaliwa na mwingine atabakia. Na ndiyo maana Bwana anasema ni ole sana kufanya kazi ya Mungu, ni uchungu sana kumtumikia Mungu bure na ujulikane na Mungu. Ni huzuni sana kumtumikia Mungu na hauna huyo roho. Gisi anasema hapa katika kitabu cha Warumi, anasema yeyote asiyekuwa na huyo roho, huyo siyo wake, siyo wa Mungu. Lakini Bakristo ba leo balisha bakilia tu kawaida kawaida, twende kukanisa, twende tutoe sadaka. Batu hawajali na haya maandiko, batu hawajali, wanapenda kuomba, munapenda kusoma neno kweli, munapenda, munampenda Yesu, munampenda, munapenda, munaenda kukanisa, amushindake kukanisa. Lakini mama, jiulize, huyu roho iko ndani mwako?
Iko ndani mwako? Saa hii njo kitu kia lazima kenye tutatafuta. Hatutafute magari tena saa hii, hatutafute tena vya kwenda huku. Na ndio maana Bwana alisema ni wachache sana baliona hiyo njia, ni badogo sana baliona hiyo njia, badogo sana. Juu ya nini ni badogo? Juu ya nini Bwana kusemaka ni bengi njo bataingia? Ni juu ya nini Bwana alisema ni badogo tu? Why? Why? Najiulizaka hicho kitu sana nikikala, mi najiuliza juu ya nini Bwana alisema ni wachache. Ni huruma sana ninaposikia ya maandiko, ninaposoma Bwana anasema aseme hiyo njia ni wachache sana. Nasikia kuogopa, nasema Bwana, na mie nitakuwa mwabo badogo. Baba nisaidie, na mie niwe mwaba badogo. Njo kitu kya kulia, njo kitu kya kuangaikia, njo kitu kya kuwaza saa yote. Baba, na mie nitakuwa mwaba badogo. Sikia wakati wa Nuhu, batu munane njo benye balipona. Nyama njo ziliyaza ile safina, nyama njo ziliyaza, banyama za mpori njo ziliyaza safina. Sikia batu munane. Kama leo watu 10 mwa hii dunia Mungu njo bataingia, bataenda na Yesu. Mwabo watu 10, dada, utakuwa ndani? Mie nitakuwa ndani mwabo watu 10? Njo maana tukeshe, ni hatari sana. Ndio maana niko naambia bandugu ba mama, tusifanye kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Tusipende Biblia sana kuifundisha bila Roho wake. Ni hatari, ni ruhombo, ni hatari sana, kuko hatari sana. Me kila mtu alishakuwa na Biblia, kila mtu anapenda asome neno, kila mtu anapenda kuwe pasteur, kila mtu anapenda kuwe mtumishi, kila mtu anapenda kiburi, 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 kila mie njo, mie njo, mie njo. Ni hatari sana. Mungu awabariki sana. Somo yangu ya siku ya leo niliandika kichwa pale cha kusema kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Nataka kusema batu benye biko na kiburi cha uzima. Mama, unapokuwa na kiburi hautamuona Mungu. Hicho kitu kinaitwa kiburi, batu bengi habatamuona Mungu. Juu ya nini? Juu ya kiburi cha uzima. Juu ya kiburi cha uzima batu habatamuona Mungu. Kiburi ni kitu kibaya sana. Nilipenda leo niseme juu ya kiburi. Kiburi kiko wapi? Banani njo biko na kiburi? Nani mwenye utakutana iko na kiburi? Mwenye iko na kiburi ni bale benye banasema balishampatia Yesu maisha. Benye biko na kiburi ni batumishi ya Mungu. Ni bale benye banaokoka, baimbaji, banani njo benye biko na kiburi. Njo benye biko na kiburi. Batu benye banamjua Mungu njo benye biko na kiburi. Mie sitaenda kwa bale batu ba nje. Kwa maana mtu mwenye iko nje hataweza kumpa Yesu maisha. Sai sai niko nasema hapa, niko nasema juu ya bale benye banasema mie niko mtumishi wa Mungu, mie niko mwimbaji, mie nampenda Yesu, ninamungoya Yesu. Kama unamungoya Yesu, kiburi kiko ndani mwetu, kiburi kiko ndani mwako. Na benye biko na hivi makiburi ni batumishi ya Mungu, benye banajipika kifua, benye banajua neno, benye biko banahubiria batu, benye banafungula makanisa, njo benye biko na orgei, biko na kiburi. Na hicho kiburi hakita tuma unaingia na kazi yote ulimtumikia Mungu inakufa bure. Ngoni kwambie kalite ya batu benye batamuona Mungu. Batu benye batamuona Mungu, batu benye batanyakuliwa na Mungu biko hapa kudunia, lakini balisha kuwa makebo, balisha kuwa katika kitabu cha uzima zamani. Batu biko wanatembea hapa, lakini balisha kuwa mbinguni. Na batu benye bataenda mumoto wa Jehanamu biko wanatembea na balisha kuwa mumoto zamani. Njoo bana, mbingu tutaianzia hapa, moto tutauanzia hapa. Batu biko wanakula, banatembeza magari na biko Jehanamu, na biko mu maaveni, mu mabarabara, banaenda Jehanamu, banatembelea Jehanamu.
Batu benye wataenda mbinguni biko wanatembea, biko mbinguni, biko mu barabara za mbinguni, biko na kila kitu. Sasa mbingu ni hapa hapa, sio kusema Yesu anakuya leo njo tutatubu, njo tutamuona Mungu. Hapana, tutatengeneza maisha yetu tungali hapa na Yesu hayakuya. Majina yetu yataandikwa katika kitabu cha uzima tungali hapa. Majina yataandikwa katika kitabu cha Jehanamu, kwa maana Jehanamu nako kuko majina kule, kuko mavitabu kule, kuko kitabu cha benye nako kule, na jina zote ziko zinaandikiwa, sie wote tungali hapa. Mama yangu, dada yangu, jina lako liko linaandikiwa wapi? Wala jina lako limeandikwa wapi? Kwa maana kuko fasi mbili, kuko vitabu. Bile vitabu kimoya kiko cha Jehanamu na kingine kitabu kiko mbinguni. Sasa jina lako liko mkitabu cha wapi? Jina lako linaandikiwa kitabu gani? Maana Bwana anasema matendo yetu. Kwa nisome. Sikia gisi Bwana anasema hapa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Sikia gisi Bwana anasema hapa. Ni hatari sana. 14:13 Bwana anasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafuao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Aseme ni heri wafu wafuao katika Bwana, maana matendo yao yatafuatana nao. Matendo yao yatafuatana nao. Matendo yote yenye huku unafanya ndio yatafuatana nao. Na ndio maana kwa matendo yetu yenye tuko tunafanya, tunafika tunajua majina yetu yameandikwa wapi. Kile kenye huku unafanya ndio kitakuonesha kwenye jina lako liko linaandikwa, kwenye jina liko. Hapana mtu kukwambia aseme unajua weye utaenda mbinguni, weye utaenda kwa shetani. Hapana mtu kukwambia. Mwenye atajua wa kwanza ni weye peke. Ndio unapasha kujua mie pamoja na hii matendo yangu, jina langu liko fasi fulani. Jina langu liko fasi fulani. Bwana anasema matendo yao yatafuatana nao. Manake matendo yako yatakuonesha kwenye utaenda. Na ndio maana tuangalie sasa matendo gani yenye tuko nayo. Matendo gani yenye tuko nayo. Matendo gani yenye tuko nayo, majina yetu yanaandikwa wapi? Amen. Amen. Tunaenda kusoma kitabu cha Ezekieli. Sina muda mrefu hapa, niko naangalia masaa. Sina muda mrefu hapa. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 28, watoto ya Mungu. Tusikie kiburi, faida ya kiburi. Tusikie madhara ya kiburi. Tusikie madhara ya kiburi. Na banani biko na kiburi. Watumishi ya Mungu wa Kristo wamejaa na kiburi. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Kiburi kinajaa watu. Na hicho kiburi kitafanya watu hawatamuona Mungu. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Ezekieli. Kama uko na kitabu kyako pale, fungula Biblia yako usikilize jinsi Bwana anasema. Tutaenda kuanza kwa mstari wa 14. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huku kati ya mawe ya moto. Ulikuwa haleluya. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile nilipokuumba, ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Haleluya. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza uzalimu ndani yako.
Nawe umetenda dhambi, kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza uwe kerubi. Anasema hii hapa, nami nimekuangamiza uwe kerubi ufunikaye utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka, haleluya. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako, haleluya, kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama kwa wingi wa maovu yako, katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako. Basi haleluya, basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote wakutazamao wote wakujuao kati ya makabila ya watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha kutisha, wala hutakuwapo tena hata milele. Amen. Ngoja nianzie 13, naenda tena kwa 13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, kilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti, manjano na almasi na zabaradaji na shohamu na nyapsi, yakuti, samawi na sumaridi na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na firimbi zako ilikuwa ndani yako. Haleluya! Katika siku ya kuumbwa kwako. Haleluya! Oh, haleluya! Ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huku na huku katika mawe ya moto. Amena. Watoto ya Mungu, munasikiliza, sikiliza, huyu ni nani mwenye iko anasemewa hapa? Oh, haleluya. Nani mwenye iko anasemewa kerubi? Asema ulikuwa kerubi, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako katika yakiki, yakuti, manjano, almasi, zabaradi, zile zote zenye nataja hapa yalikuwa ni mawe ya thamani, yalikuwa kifuniko chake. Ni nani huyu mwenye wanasema katika hiki kitabu? Mwenye anasemewa katika kikitabu ni nani? Mwenye anasemewa katika kikitabu ni ye peke, ni ye peke. Shetani alikuwa jina lake Rusifero, alikuwa jina lake, sijui kama nitapata jina lake hapa tena. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, unifanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Alikuwa jina lake, ngoja nisome 12 kwanza, ndio nitafasiria 12, ndio nitapata jina lake mzuri. Kitabu cha kwa niangalie, ilikuwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 12, pale ndio nitapata jina lake, tujue alikuwa nani. Nataka nijue alikuwa nani huyu mtu mwenye alikuwa na vitu vya thamani, alikuwa mtakatifu sana. Nasoma katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wake wa 7. Nasoma kwa jina la Yesu. Napenda tu nijue jina lake, ndio yenye mimi natafuta hapa. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka. Lile joka nalo Likapigana nao pamoja na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Lile joka kuu likatupwa, haleluya, likatupwa yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Aseme alikuwa jina lake nani? Ibilisi. Ibilisi haiko njo jina lake ili bandugu, aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi ya malaika wake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wake, kwa maana ametupwa nchi katika ndugu zetu, yeye awashitakaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo washangilie enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu akiwa na ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Alikuwa jina lake, jina kabisa yenyewe inajulikana mwa hii kitabu, nilikuwa naitafuta hiyo jina sikuipata. Hapa wanamuita Ibilisi, Shetani. Ni alikuwa jina lake Lucifer. Lucifer ilikuwa ni jina yake ya mbinguni, lakini juu ya bubaya bwake, juu ya kiburi kyake, aliitwa Shetani, Ibilisi. Ile jina ya Lucifer ilikuwa ni jina nzuri, lakini ile jina nzuri inakuwa jina mbaya. Sai tukisema Lucifer unasikia ni jina mbaya, lakini ilikuwa njo jina yake alikuwa nayo mbinguni. Nani huyu wanasema hapa? Ni Shetani mwenye wanasema alikuwa ndani ya shamba la Edeni, alikuwa mtakatifu. Njo gisi banasema alikuwa mtakatifu. Aya mawe yote banasema ya thamani yalikuwa ya kwake. Unasikia banasema gisi alikuwa mwimbaji mkubwa, alikuwa akiimba mbingu zinatikisika, alikuwa kerubi huyu shetani. Aseme hapa wanasema hivi, hapa 7 inasema hivi, aseme moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako. Aseme moyo wako uliinuka juu ya uzuri wako, moyo wako umeinuka juu ya uzuri wako. Alikuwa mzuri sana Lucifer. Shetani alikuwa mzuri sana. Shetani alikuwa mtakatifu. Shetani alikuwa na karama kubwa. Shetani alikuwa na mawe ya samani. Sikia gisi Bwana anasema, aseme moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako, kwa sababu ya mwangaza wake. Alikuwa na mwangaza shetani, alikuwa na mwangaza, lakini ameharibu ile mwangaza. Watumishi ya Mungu, mwangaza wako ni nini? Haleluya Bwana aseme umeharibu mwangaza wako, moyo wako uliinuka juu sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama kwa wingi wa wovu wako. Shetani alikuwa kerubi. Shetani alikuwa mzuri sana. Shetani alikuwa premier ministre. Shetani alikuwa mbele ya Mungu. Shetani alikuwa ni Mungu, kisha shetani alikuwa pale. Shetani akadanganywa. Shetani akadanganya wamalaika. Wamalaika nabo wakamchochea kule. Shetani akaja kiburi, akasema huyu Mungu tuko tunamwabudu abudu saa yote, yeye ni nani? Yeye ni nani? Tuko tunamsikiliza sikiliza yeye. Yeye ni nani? Kwa maana alikuwa akiimba, alikuwa akisema mamalaika wote, akipita kwenye mamalaika biko mamalaika wanatetemeka. Akafanana sawa Mungu, akataka kujifananisha Mungu. Kerubi, Lucifer Alikuwa mwimbaji mkubwa. Anasema instruma zake, vinanda vyake vilikuwa katika tumbo lake. Kila kinanda kyote kilikuwa ndani ya tumbo lake. Akianza kuimba, instruma zenye ziko zinatoka ndani mwake mpaka Bwana wa majeshi anatikisika kwenye kiti kwenye iko, mpaka mbingu zote zinasikiliza sauti la shetani. Shetani alikuwa na sauti nzuri. Shetani alikuwa mwimbaji mkubwa sana. Shetani alikuwa kerubi, alikuwa mtu wa samani, alikuwa mzuri. Sikia haya mawe yote, sikia gisi hapa banasema alikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko cha shetani. Ndio gisi banasema hapa, akiki, yakuti, manjano na almasi na zabaraji na shohamu na nyapsi na yakuti, samawi na zumaridi na baharini na baharadani, baharamani, baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako na firimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako. Zilitengenezwa tayari. Maanake shetani tangu kuumbwa kwake alikuwa na vitu ndani mwake, alikuwa na vitu vya samani. Aseme tangu kuumbwa kwake alitengenezwa amo vinanda, alitengenezwa amo vitu hivi vyote banavitaya hapa vilikuwa ndani ya shetani. Alikuwa mtu wa ajabu, alikuwa mtu wa kwanza wa malaika wote. Haleluya Bwana. Alikuwa malaika. Shetani alikuwa premier ministre, Mungu kisha yeye. Alikuwa mzuri, alikuwa mzuri sana, alikuwa kitu cha kuvutia, alikuwa anafunikwa na vifuniko vya samani. Haleluya Bwana, asante Yesu Kristo. Shetani alikuwa hatari sana, ulikuwa mkamilifu, aseme alikuwa mkamilifu. Shetani hapa tuko tunaona mambo ya shetani juu yako wewe mtumishi wa Mungu. Shetani wanasema alikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako, kwa wingi wa uchuuzi wa mpaka gisi uovu kaonekana ndani ya shetani. Shetani alikuwa mtakatifu. Shetani alikuwa mtu wa ajabu sana. Shetani Mungu alimwamini. Shetani aliumbwa tofauti na wengine wa malaika. Haleluya! Aliumbwa tofauti na wengine wa malaika. Shetani alikuwa mtu wa hatari sana, alikuwa malaika wa ajabu sana, na kumzuri na sauti. Aseme alikuwa akiimba, sauti naingia mbinguni mzima, sauti naenea dunia mule mbinguni mote, bamalaika wote kule wanashangilia juu ya sauti ya mtu moya. Bwana wa mabwana kwenye iko katika kiti cha enzi, anaposikia sauti ya shetani, Bwana anasema yes, nimeumba kitu kema. Lakini hapa wanasema tangu wakati uovu uliingia ndani mwake, tangu wakati uovu uliingia ndani ya shetani, ndio kisi wanasema hapa. Aseme alikuwa mkamilifu katika njia za, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchunguzi wako watu walikujaza uzalimu. Tangu ile wakati uovu sasa ukaingia ndani ya shetani kule kuwa malaika mbinguni, kiburi kikaingia juu ya uzuri wake. Biblia inaniambia hapa alikuwa na mwangaza. Haleluya! Juu ya mwangaza wenye shetani alikuwa nayo, juu ya uzuri, juu ya vitu vya samani vilikuwa ndani mwake, kiburi kikaingia. Kiburi, Bwana anasema hapa, aseme tangu wakati uovu ulionekana ndani mwake. Kiburi sio mavazi, kiburi sio lolote. Aseme ukaonekana ndani mwake, akakuwa na kiburi, akakuwa na kiburi, akaenda kwenye mamalaika biko, akaanza sawishi mamalaika kuambia hatupashe kumwabudu Mungu, nataka mwanze kuniabudu mimi.
Akaambia mamalaika, ni wangapi wanataka kuniabudu mimi? Tumutoe Bwana pale kukiti ili mie nikale kwa kile kiti mwanze kuniabudu. Bamalaika wangapi wanakubali? Bamalaika wakapandisha mikono, sie tunakubali, tutakuabudu, utakuwa Mungu wetu, utakuwa Mungu wetu. Bamalaika bakakuya, bakaanza, bakakuya pembeni bote, bakayala, sie tuko hapa juu yako, sie tuko hapa juu yako, sie tuko hapa juu yako. Sikiliza kenye kilipitikana sasa. Akapata mamalaika wenye walimusapoti. Kwa wingi wa uovu wako, katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako. Akatia unajisi patakatifu pake, mahali kwenye Bwana alikuwa anamuweka, juu ya kiburi kimeinuka ndani mwake, akapatia unajisi mahali pake. Ndio gisi maandiko yananambia aseme, akapatia unajisi mahali pake, akapatia mahali pake unajisi. Amen, amen. Kwa wingi wa uovu wako, katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako, basi nimetoeza moto kutoka ndani yako. Haleluya. Seme nini? Hapa nataka nipaelewe. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi machoni pa watu wote. Batoto ya Mungu, batoto ya Mungu. Lakini wakati alikamata malaika kule mbinguni, bakakubali kumsapoti. Hapa sasa ndio kwenye sasa Bwana akaona, Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi akasema, mie nilikuumba mwanadamu. Haleluya! Kitu kenye Bwana alikiumba kimwambie Bwana aliumba nini, kitake kumpita Bwana Yesu Kristo. Sikia hapa gisi Bwana alisema hapa. Hapa sasa ndio kwenye shetani sasa na kiburi chake gisi alishushwa. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake wakapigana na lile joka. Anakuwa joka. Sikia, mtu mwaliko wa zamani anaanza itwa joka, anaanza itwa nyoka, na lile joka nalo likapigana nao pamoja na malaika wake, lakini hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Lile joka kuu likatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu. Pale pale Bwana akamwambia Mikaeli, pigana na lijoka la zamani, pigana na huyu mtu analeta kiburi. Mikaeli akaanza pigana na lile joka. Joka hakukuwa yeye peke, alikuwa na wale malaika wenye walimfuata, wale malaika wenye walikubali kumsupport, alikuwa nabo. Mikaeli akaanza pigana nabo. Unasikia vita ilianza kani mbinguni. Vita ianze hapa tu kudunia. Vita yenyewe unapitia munyumba yako, vita yenyewe unapitia mundoa yako, ni ule joka wa zamani. Vita yenye tuko tunapitia mu watoto, vita tunapitia mu mabwana, kila mahali kokote, muhuduma, kukanisa kwenye uko unapitia vita, mufamilia unapitia vita. Vita haikuanza leo, na mwenye anasababisha vita ni nani kila siku? Ni huyu ibilisi wa zamani, ndio mwenye alisababisha vita mbinguni. Bwana akamwambia Mikaeli, pigana na huyu mtu na umshushe kule chini, na malaika zote, ba malaika bake bote wenye balikuya karibu yake, wenye balimusupport bote batupe chini. Malaika akaanza vita na shetani, bakaanza pigana na huyu mwenye alikuwa anaitiwa kerubi. Alikuwa ni kerubi, anakuwa leo kitu cha kudharauliwa. Mikaeli wanasema hapa alipigana naye na malaika zake, bakamshusha mpaka huku chini, akaanguka huku chini kwenye tuko. Biblia inaniambia ikasema ni ole kwa dunia, ni ole kwa dunia, kwa maana ule kerubi ameshuka hapa, bamemshusha huku, akashindwa vita, akapigwa, akatoka. Batoto ya Mungu, mwanadamu ni kunyenyekea.
Chochote kilioumbwa na Bwana, ikiwa umeumbwa na Mungu, mwanadamu hauko kitu, mwanadamu uko bure, mwanadamu ni kumwabudu Mungu tu, mwanadamu ni bure, ni bure, ni bure. Watoto ya Mungu, ukikuwa mwanadamu tulia, muabudu Mungu. Ukikuwa mwanadamu mwenye uko unapingana na Mungu, ukikuwa mwanadamu mwenye haupendi kunyenyekea mu miguu ya Mungu, haupendi kumwabudu Mungu, haupendi kumcha Bwana, mambo ya Mungu kwako ni upuuzi, mambo ya Mungu wewe hauyajali, mambo ya Mungu unasema ni vitu vya bure, ni madistraction. Mambo ya Mungu, mwanadamu, sikia kerubi, wewe mwanadamu unamshinda huyu. Alikuwa Mungu hapa na yeye hapa, lakini leo anakuwa kitu cha kudharauliwa. Leo inakuwa hata mtoto anakuwa anasema kwa jina la Yesu, toka pepo mchafu, shetani inakukemea. Na mtoto anakuwa anambia yeye shetani ule, na mwenyewe anazaliwa le shetani ule. Shetani anakuwa kitu cha kudharauliwa. Shetani apendewe na watu, hata walevi wampende shetani, hata na balozi wampende shetani, batu yote wampende shetani. Akakuwa kitu cha kudharauliwa, akakuwa kitu cha kutukaniwa, akakuwa kitu cha bure. Juu ya nini? Kiburi, kiburi, kiburi. Watumishi wa Mungu wengi wataenda jehanamu, watashushwa kule kwa huyu kerubi, watashushwa kwa huyu ibilisi juu ya kiburi. Kiburi kinaua, kiburi kilimshusha shetani. Sikia gisi anaacha nchi ya maziwa na asali, anaacha ile vitu vyote vya samani vyote vilibakia. Shetani akakosa vitu vyote, shetani akapigwa akashushwa huko. Batumishi ya Mungu, Bakristo, tunaokoka, tunasema tunaokoka. Nini iko ndani mwetu? Kiburi cha uzima. Batoto ya Mungu mwenye kuna kiburi hata ingia Yerusalemu mpya. Uwe nani, uwe nani, jikontrole. Uko na kiburi mama? Mama, uko na kiburi? Nakwambia ukikuwa na kiburi hautamuona Mungu. Kitu tu kidogo tu unapata kidogo unakuwa na kiburi. Kuko tu batu balitokaka Afrika banakuya hapa Marekani. Banatoka Afrika banakuya hapa Marekani. Juto anakuwa Ulaya, anakuwa na gari, anakuwa na kiburi. Bandugu yake wenye walibakiaka abiko tena kitu. Anakuwa na kiburi, anajibia watu gisa anataka. Anajibia watu gisa anataka. Akitaka na kujibia, akitaka hata kujibia. Anakuwa na dolari, hakugusaka dolari. Leo anazigusa, anakuwa na kiburi. Mkuongee kwa anaongea na fungulo, kwa anafanya fungulo hivi ya gari, bamuone kama iko na gari. Kiburi. Uko muimbaji, pamekupa sauti, umejaa na kiburi. Kama mie siku hawataimba. Siku lishinda kanisa, unakuwa unauliza waliimba aye wale waimbaji. Wale waimbaji waliimba, tu mimi najua kama siko hakuna kitu kitaeleweka mwele kanisa. Banani ndio waliimba? Nipatie kwanza nione gisi waliimba. Anakamata video anatia pale. Anaanza angalia wenzake jua kukua kwa kanisa aone gisi waliimba. Gisi anaangalia gisi kwa wanaimba aseme ndio gisi waliimba hapa, waliimba mubaya. Ona, ona gisi wanaharibisha, ona. Hivi ndio waliimba hivi. Mungu wangu, kutokuwa yangu pale vitu viliharibika mkanisa kabisa. Bengine unasikia bwana, jua ukukua. Jua ukukua. Ndio maana kanisa leo waimbaji leo waliimba mubaya. Shetani na malaika zake. Malaika walimsupport shetani. Na weye dada mwimbaji, pengine watu wa Kristo banakusupport. Na weye na bale wenye wanakusupport mwe wote mtaenda jehanamu moto. Banakusupport. Aseme dada, hivi tu kukua. Kanisa leo wakuimba, waimbaji wakuimba mzuri. Na weye unamsupport. Sasa mimi nakwambiaka, mie tu kama siku hakuna kenye kinaweza pitikana. Maana weye na wale wanakusupport mwe wote mtaenda njia moja. Shetani na malaika zake bali washusha bote. Biko hapa ndio bale ba mapepo benye biko wanasumbua batu. Pepo ya ulevi, pepo ya usutwa, pepo ya umalaya. Bale ba malaika ndio banakuwa mapepo, wanaingia mu manyumba za watu. Batoto banajaa na mapepo, mabwana banajaa na mapepo, mafamilia banajaa na mapepo, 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 mapepo. Ni ile mamalaika sasa benye balitoka kule na kwenye tuko nayo hapa kudunia inatutesa, inatesa, inaleta magonjwa, inaleta vitu gani, inavunja mandoa, inafanya vitu gani, batoto hawana heshima. Ni mapepo ilitoka kule, bale wa malaika walishageuka mapepo, mademo. Sasa huko mwimbaji, Bwana ametia vitu ya samani ndani mwako. Kuko watu biko na karama ya kuimba.
Ukiona mtu anaimba unasema yes, wewe peke unakubali, unasema huyu iko na vitu vya Mungu. Mungu amemuumba, amempatia kitu, amempatia, iko na karama kabisa. Lakini ukikia kumwangalia, kiburi, kiburi kinamkamata. Bila mimi wataimba, mie njo mie. Utafananishwa na kerubi, utafananishwa na ile joka ya zamani, unafananishwa na ule shetani wa zamani. Unasikia, alikuwa na vitu vya samani, alikuwa na mawe ya samani, ilikuwa njoo kifuniko chake. Alikuwa mkamilifu, alikuwa mtakatifu. Aseme juu ya mwangaza wake, roho moyo wake ukainuka. Sauti yako ya kuimba inakufanya unainuka, moyo wako unainuka, unakuwa na kiburi, hautamuona Mungu. Aseme mie njo mimi nakuwa na tabiri, mimi niko nabii. Kama siko pale hawatatabiri. Nani mwingine atatabiri mule mkanisa? Ni mie tu. Benzako wakitabiri unakuwa unasema chunguzeni hizo roho. Mchunguze hizo roho. Wewe ndio unakuwa unatabiri tu. Wewe ndio kinywa cha Mungu tu. Bengine wakitabiri unakuwa unasema chunguzeni hizo roho. Kiburi. Bwana anatia vitu vya thamani ndani mwako. Kiburi kinainuka. Kiburi kinainuka. Kiburi kinainuka, watumishi ya Mungu. Bwana anakupatia watu mkanisa. Bwana anakupatia kanisa, fungula kanisa, anakupatia watu mkanisa. Kiburi kinainuka. Kiburi kinatumika watumishi, kinainuka watumishi ya Mungu. Kiburi kinainuka. Bazazi mu manyumba, bwana munyumba anainuka kiburi, mimi ndio bwana mwa hii nyumba. Aujue kama mimi ndio bwana mwa hii nyumba. Mimi ndio bwana wa nyumba, mnachopasha fanya hivi na mimi siwezi fanya hivi. Mimi siwezi fanya hivi, kiburi. Siwezi saidia bibi yangu, siwezi saidia watoto yangu, siwezi fanya hivi na hivi. Kiburi kinainuka, bwana anakuwa anajipiga kifua, mimi ndio bwana mwa hii nyumba, mimi ndio baba mwa hii nyumba. Kiburi. Hizo zote ni tabia za ule aliyotupa ule joka wa zamani. Kiburi kitafanya watu hawatamuona Mungu. Watu wanadharau watu wengine, ni kiburi. Shetani alimdharau Mungu, kerubi alimdharau muumba wake, alimdharau Mungu, alitupwa. Kila iko na kiburi atatupwa, kila nainuka na kiburi atatupwa. Na ndio maana watoto ya Mungu, ukitaka kujua kama weye hauna kiburi, ukitaka kujua kama nani mwenye iko na kiburi mwana kiburi, mtoto wa Mungu mwenye iko anaenda mbinguni, mtoto wa Mungu mwenye iko anaenda kunyakuliwa, mtoto wa Mungu mwenye aliitwa na Bwana, aliyejaliwa neema ya kuwa mtoto wa Mungu kweli kweli, mwenye iko anaenda, utamuona hakuwa kina kiburi. Utakutana ni mama mwenye iko sosiali, ni mama mtu mwenye hana kiburi, mama mwenye anaokoka, mama mwenye iko na Roho Mtakatifu, mama mwenye iko anaenda mbinguni. Batoto ya Mungu, batoto ya Mungu, mi siseme batu ya Mungu, batoto ya Mungu benye banaenda kurithi ufalme wa milele, abakuwake na kiburi. Unakuyaka kumkutana iko sosiale, hana ubaguzi, ni mtu mnyenyekevu, anashuka na karama zake zote zenye iko nazo na mapesa zake zenye iko nazo na hali yake yenye iko nayo, utamkuta ni maisha yake ni mtu mwenye iko humble, ni mtu mwenye hana kiburi ndani mwake. Mtoto wa Mungu utamjua hakuwake na kiburi. Na weye peke mama uko unaniangalia, utajijua kama uko na kiburi wala hauna kiburi. Na ndio maana ni mzuri unakuwa mko wawili watatu, unauliza wenzako, banduku, mnaniona kaye mie nakuwaka na kiburi? Juu hapa tunasikia wanasema kiburi. Banduku, mie kiburi maana yake nini? Kiburi ni nini? Pengine uko na kiburi na ujue, na ndio maana kuuliza ni mzuri. Kiburi ni nini? Usikie kosa mbingu, kwa maana kiburi kimemfanya shetani kukosa mbingu. Ndio maana shetani anakujaza amo ile kiburi ili uweze kukosa mbingu, maana alijua kile kiburi ndio kilimfanya ashuke huku chini na kuwa shetani na hata samehewaka. Sasa anakamata vile vitu vyake anaanza kuvikuvalisha weye mtoto wa Mungu juu usiweze kufikia ile ahadi yenye tuliahidiwa. Anakuvalisha na wewe ile kiburi yake, ile roho yake ile, anakupa na wewe mtumishi wa Mungu, anakupa wewe mama yangu, anapatia watoto yetu, anapatia mabwana yetu, anapatia familia zetu, anapatia na mke wako. Ile ni ile roho yake anatupandikiza ndani mwetu. Mama aliniona, Na kuwa na kiburi. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Mie sitajitapa, mie namshukuru Mungu kwa maana Mungu akunipaka kiburi. Nashukuru Mungu na shetani hata niweza kwa jina la Yesu. Napasha kuwa humble, napasha kuwa sosiale, napasha kushuka mbele ya watu. Bwana anasema, na ukitaka kuwa mkubwa, ukitaka kuwa mkubwa katikati ya watu, utawatumikia watu, utawatumikia watu ukitaka kuwa mkubwa. Mama, hapana kuwa na kiburi, hata kama uko na pesa. Hapana kudharau ndugu yako biko kwa Afrika benye bayafika hapa. Basamini, bakamate mzuri, bakiita telefoni pokea simu, baheshimu kama jinsi ulikuwa unabaheshimu. Sio anze kuwakosea adabu tu unakuwa Marekani, unakuwa Kanada. Baheshimu wale wa ndugu yako, bapokee kwa amani. Kama hauna na hauna, kama uko nayo waambie kwa uzuri. Hapana kuwadharau na maneno juu uko Ulaya, juu uko na pesa, unabambia n'importe qui, maneno yote unabambia, aseme oh, abatasirika, habana kitu. Batasirika nini? Biko na nini? Abatasirika. Hata ni watukane bataniita tu. Kiburi, umejazwa kiburi, hautamuona Mungu, hautamuona Mungu. Mama, nyenyekea. Ukitaka kunyakuliwa, ukitaka kujazwa Roho Mtakatifu, kwa maana unapokuwa na Roho Mtakatifu kiburi akitakuwa ndani mwako. Kila anayejazwa na Roho Mtakatifu kimuona iko hambo. Haleluya Bwana, iko hambo, hana kiburi, iko sosiale. Kila mtu ni rafiki yake, kila mtu ni ndugu yake, kila mtu ni ndugu yake. Hana huyu ni wangu, huyu haiko wangu. Hana ubaguzi na mtu, ni mtu mnyenyekevu. Ukifika kwenye batu biko, usingoe wanakwambia mama fanya hivi, shuka, nyenyekea, kamata kama ni kikoropa masani, sukula, fanya kazi, utakuwa mkubwa mbinguni. Bwana anasema na kila anayetaka kuwa mkubwa na awatumikie wengine, na watumikie wengine. Ukitaka kuwa mkubwa mbinguni, tumikia wengine. Ukitaka kuheshimiwa, tumikia wengine. Ukitaka kuheshimiwa na dunia, kwa maana unapoheshimiwa na dunia na mbingu zitakuheshimu, maana dunia zitakuheshimu kwa bure. Kuko watu wanaheshimiwa juu ya mapesa, kuko watu wanaheshimiwa kutokana hana pesa, lakini anaheshimiwa kutokana na venye iko navyo. Kweli niliona experience. Ukitaka kuwa mtu mzuri, ukitaka kila mtu akuseme mzuri, weye kuwa chini, hapana kupandisha mabega. Kuwa humble, jishushe. Usipokuwa mtu wa kujishusha, hautamuona Mungu. Hata mbele ya watoto yako shuka, haitakufanya usikuwe mama, haitakufanya usikuwe bibi. Nashuka, niko humble. Banduku, munisamee, munisamee. Banaweza katala kufanya makazi yote munyumba, lakini juu ndani mwangu hamuna kiburi, nitafanya ile kazi. Sasa banawaza bananikomesha mie, kumbe bajue niko natafuta nini. Sitaki ule roho wa shetani ibilisi aingie ndani mwangu. Dada, ukitaka kuwa humble, ukitaka kile kiburi, ile roho ya shetani, ile roho ya kiburi isiingie ndani mwako, dada, kuwa mtu wa kushuka. Na ndiyo maana ukikuwa mie bambone banione, kiburi kinakuwa ndani mwako. Ndio maana Bwana alisema yeyote aseme wale wanaoongozwa na roho wangu ndio watoto wa Mungu. Unapoongozwa na roho wa Mungu hautakuwa na kiburi. Unapoongozwa na Roho Mtakatifu kiburi hakiwezi onekana ndani mwako, maana uko na kitu kitakatifu ndani mwako. Kile kitu kitakatifu kikikuwa ndani mwako, wewe hauwezi kuwa na kiburi, maana wanakiita ni kitakatifu. Sa kile kitakatifu hakiwezi. Sasa ukikuwa na kiburi, shetani akikupandikiza amo ile kiburi, kile kitakatifu kinatoka. Unasikia gisi hapa shetani walimfanya pale pale. Bwana anasema akatoa ule moto ndani mwake, ile roho ikatoka, akakuwa na roho ya ibilisi, akakuwa na shetani pale pale. Alikuwa na mwangaza pale pale, Bwana akageuka mweusi. Wakati ile nuru ilitoka ndani mwake, akakuwa mweusi na malaika zake. Ndio maana shetani ni giza, ndio maana zambi ni giza. Shetani akafika anaonekana mweusi, bamalaika balikuwa weupe, balikuwa na mwangaza Shetani alikuwa na mwangaza lakini juu ya kuasi, juu ya kiburi akakuwa mtu mweusi pale pale, akakuwa mweusi, malaika wakakuwa weusi, bakabapiga bakabashusha huko. Ndio maana mweusi ni zambi.
Kitu kenye nilikuwa nataka kuambia tu bamama, mama mwenyewe unajazwa Roho Mtakatifu, weye mwenye unasema unamsubiria Yesu Kristo, weye mwenye unasema niko mtumishi wa Mungu, kazi yote, karama zote zenye Bwana alikupatia, kuwa humble, kuwa mnyenyekevu, kuwa na roho tena. Unyenyekevu wako usikuwe wa unafiki, unyenyekevu wako usikuwe tu unaona macho ya batu. Ukishaona macho ya batu unajifanya mtakatifu mnyenyekevu, lakini moyo wako unasema nini? Unyenyekevu wako wenyewe unaonesha kwa watu uko ndani ya moyo wako. Kwa maana unapokuwa mnyenyekevu utakuwa mnyenyekevu na kwenye batu abiko, utakuwa humble na kwenye batu abiko. Sio tu unaona batu niko Mkristo, mama aliniona niko Mkristo, watu wanakuwa wanayala hapa banione kama mie sisemaki, niko mtakatifu sana. No, haiko hivyo, haiko hivyo. Bwana anachunguza mioyo na viuno. Kuwa humble, ninasisitiza sana kwa watumishi ya Mungu. Watumishi ya Mungu, kiburi kimejaa sana, na kile batafananishwa na ule joka wa zamani, batafananishwa na shetani, habatamuona Mungu kila yeyote mwenye iko na kiburi. Bwana anasema kujisifu sio kuzuri. Hii niko naisema ni juu ya bamama, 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 bamama ba Kristo, bamama bacha Mungu. Tuwe humble, tusiwe na kiburi ndani mwetu, tujinyenyekeze na mbele ya familia zetu, tukubali kutukanwa, tukubali kupigwa. Bwana anasema mateso ya wenye haki ni mengi sana. Ukikuwa mwenye haki utateseka, ukikuwa mwenye haki utapata mapigo mengi. Mateso ya wenye haki ni mengi sana, maana Yesu Kristo anakuya. Hivi vyote visionekane ndani mwetu. Haya yote naongelea hapa, watoto ya Mungu, yasionekane ndani mwetu, yasionekane ndani mwako, yasionekane ndani mwangu. Shetani alishushwa juu ya kiburi. Sikia samani ya shetani. Shetani alikuwa mtu wa samani sana, lakini sikia kitu kenye kilimshusha ni nini? Ni kiburi tu. Batu iko na kiburi mwa hii dunia ya Mungu. Batu wanashindwa. Unakutana baba munyumba, baba munyumba akamatike kiburi, anamdharau mke wake, anadharau watoto yake. Mwanaume mwenyewe hawezi bibi yake makazi munyumba, iko na kiburi. Ile ni kiburi, nikimsaidia atanidharau. Kumbe wakati unasaidia mtu pamoja na matitre yako, pamoja na karama yako, pamoja na venye Mungu alitia ndani mwako, ukikuwa humble unakuwa mkubwa mbinguni. Ukitaka kumuona Yesu, ukitaka kujazwa na Roho Mtakatifu, kuwa mnyenyekevu. Maana Bwana mbele ya kukupatia ule Roho wake Mtakatifu, ndio maana batu bengi wanatafuta Roho wa Mungu wanamkosa. Ndio maana Bakristo bengi wanatafuta Roho Mtakatifu wanamkosa. Ni juu ya nini? Mungu anaangalia batu banyenyekevu, batu benye biko abana kiburi. Kwa maana unapokuwa na kiburi, nakwambia huwezi mpokea Roho Mtakatifu. Hata kama unamtafuta Roho Mtakatifu kwa maombi, unamtafuta kwa vifungo, Bwana na mimi nijaze Roho wako Bwana, sitaki kubakia papa. Unapokuja na mwaliko mkubwa, nataka ninyakuliwe na wewe, nataka niende na wewe Bwana. Unaomba asubuhi, midi, magharibi, unafanya vifungo, unajiima kula na kunywa asubuhi, midi, magharibi, unafunga maseke au kule au kunywe, unateseka na maombi, unafanya kazi ya Mungu, unasoma neno la Mungu, unafanya upendo, unajikaza, unajitahidi ili na wewe uweze kupokea hiki kitu, upokee na huyo Roho Mtakatifu, unajikaza. Bwana akikuangalia, mbona mtoto wangu anaomba sana. Bwana akikuangalia, anaona ndani mwako mko ile mbegu ya Ibilisi, anaona mko ile mbegu, anasema Haleluya Bwana. Anaona ile mbegu, ile mbegu. Akiona ile roho ndani mwako, hata unaomba, hata unafunga, hata unafanya nini, hata unafanya upendo wa hai, unapokuwa na ile mbegu, ile mbegu, ile mbegu ile, Bwana hatakupa roho wake, maana yeye anasema hatachangia utukufu na mtu mwingine. Roho wako, roho wa kiburi ikale ndani mwako, Yesu naye ikale mule.
Bote wawili waikale mule ndani, haitawezekana. Maana anasema yeye hatachangia utukufu na mtu wowote ule. Ukitaka Bwana Yesu atawale ndani mwako, muache yeye peke aikale ndani mwako, maana yeye ni Mungu mwenye wivu, hawezi kuchangia na mtu mwingine. Anapenda ye peke aikale ndani mwako, ajifungue ndani mwako, ajifanye makao yake ndani mwako, ye peke akutawale, ye peke ajae ndani mwako. Kisha unataka kumletea bingine. Na ndio maana watu bengi Bakristu biko banapiga magoti, banalala kwa maombi, banafanya vifungo, banafanya nini, banakosa ule Roho Mtakatifu. Na ni watumishi ya Mungu, ni watumishi ya Mungu. Ndio maana bengi banaanza kuwa manabii wa uongo, wanaenda kwa shetani kutafuta makarama za shetani ili waonekane biko na roho wa Mungu, kumbe habana roho wa Mungu, kumbe biko na roho wa shetani. Kwa maana wamekosa hii diama, wamekosa hiki kitu cha samani. Juu ya nini? Biko na kiburi. Kiburi kitakufanya hautampokeaka Yesu, kitakufanya hautapokeaka Roho Mtakatifu. Unapokuwa na kiburi, hata kama unaomba, Bwana anaangaliaka, anasema, kwa maana yeye ndio alituumba, yeye ndio anatuchunguza, anaangalia, anasema huyu mtu iko anaomba, anataka nimupatie roho wangu, anataka mie nikale ndani mwake, anataka mie niende kuishi ndani ya ile nyumba yake. Mbona nyumba yake iko amo mambo mengine? Bwana anapenda akupatie roho wake, sio kuwa Bwana anakatala, lakini anaangalia kuko ndani roho ingine. Sasa anasema mie siwezi kuikala mwa ile roho mpaka utoe kwanza ule mtu ndani mwako, utoe ile roho ya ule mtu ndani mwako. Ukishaitoa, Bwana atakuja kwako, ataikaa ndani mwako. Ndio maana watu bengi Bwana akasema ni wachache benye baliona mbingu. Mbele ya kukujaza Roho Mtakatifu, Bwana anakuangalia. Makanzu marefu haitatufanya tuko na Roho Mtakatifu. Bengi wanavala makanzu za mrefu, bengi wanavala vitambala, bengi wanahubiri, habana Roho Mtakatifu. Makanisa mengi yanajaa, banajaa baimbaji wanaimba minyanga minyanga, wanapiga maisrima. Roho wa Mungu haiko pale, kwa maana nabaangalia biko na kiburi. Ndio maana Bwana alisema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, maana tunapojipamba kwa nje kiburi kinaingia. Ninapovala mabiju kiburi kinaingia. Bamama bote banavalaka mabiju, bamama bote benye banavalaka banatia mameshe bakabelo, biko na kiburi, na ndio maana bana Roho Mtakatifu, na ndio maana batamuona Mungu basipo tubu na kuachilia bile vitu vya ule ibilisi. Shetani alibileta juu ya kubapatia abyo, abavalishe abyo juu mukose mbingu, juu musimupokee Bwana Yesu, juu musikuwe na kitu kya lazima ndani mwake, maana iko na hasira ya weye mwenye ulipata ile agano Bwana ameagana na watu wake, akasema amewapatia promise, akabapromise, akabambia yeyote atakaye nitii atauona ufalme wa mbinguni. Shetani naye akaona yeye hatasamehewaka tena, yeye alishakuwa mtu wa shetani, alishakuwa mtu wa kuzimu, hata afanye nini Yesu hata msamaka tena. Sasa anakusikilia wewe bwivu, wewe mwenyewe ungali utapiga magoti, ungali utapiga magoti, ungali utapiga magoti na kusema Baba nisamehe, na Bwana nakusamehe. Sasa yeye hatasamehewa tena, yeye hatasamehewa tena. Sasa anasikia bwivu kwako weye, na ndio maana anakamata ile roho ya kwake ilimshusha, anakupa ayo weye, mtoto wa Mungu. Usikubali, tubu, mwambie Baba, niondolee kiburi, niondolee majivuno, niondolee kujisifusifu, niondolee kuzarau batu. Unazarau batu, hausamini batu, unajiona wewe ndio mzuri. Bwana akasema alikuwa mzuri, alikuwa mzuri shetani, alikuwa kerubi, alikuwa na vitu vya samani, lakini wakati kiburi kikamkamata, mutoe Bwana Yesu pale, yeye njo aikale pale, aseme akashushwa. Vita ilianza mbinguni, Na njo mavita zenye tuko nazo leo, shetani hawezi kutuacha. Njo maana tuko na mavita. Unapokuwa na vita ndani ya nyumba yako, unapokuwa na vita na mume wako, unapokuwa na vita na watoto yako, unapokuwa na vita katika familia yako, ujue kama haiko watoto yako, haiko mume wako, haiko familia yako, ni ule aliyetupwa kule, ule joka wa zamani anayependa kupandikiza hizo roho, analeta vita katika nyumba yako. Usielewane na watoto yako, usielewane na mume wako, usielewane na familia yako. Ni ule ibilisi ameanza vita kule mbinguni, lakini ameshindwa. Magharibi ya leo anashindwa kwa jina la Yesu. Watoto yako, mfamilia yako anashindwa, mndoa yako anashindwa kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, umeshindwa, hautaniweza, hataniweza. Mama wa unaomba usiku na mchana, usigive up. Hapana kurudi nyuma, endelea kuombea watoto yako, endelea kuombea mume wako, endelea kuombea familia yako, usigive up. Hapana kuachilia. Hata wanakuwa washindikanaye, hata bwana anakuwa wa modele gani, hata familia zinakuwa modele gani, hapana kuacha maombi. Wende tu kumaombi, wende kumunyang'anya watoto yako, wende munyang'anya mume wako, wende munyang'anya shetani vitu vyako vyote vyenye alipeleka. Anataka kamata vitu vyako vya lazima, anakunyang'anya, anakupatia vitu vyake vibaya, anakupandikiza mo kiburi. Hautamuona Mungu, hautaenda na Mungu, kwa maana hautampokea Roho Mtakatifu. Bwana akasema tujiangalie. Ndio maana Bwana akasema kila rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Unajua ule shetani ndio baba wa ulimwengu, ndio baba wa hii dunia, ndio mwenyewe anadanganya mataifa. Sasa ukikuwa unapenda vitu vyake, wewe ule anakuwa baba yako. Hauko tena mtoto wa Mungu, unakuwa mtoto wa Ibilisi, kwa maana unapenda vitu vya ulimwengu. Kumbuka wakati alimwambia Yesu, wakati alikuwa anatoka kwa mafungo, Yesu alifanya kifungo siku 40. Wakati alitoka pale kufanya siku 40, akampeleka kule nyikani, akampandisha kule yulu, akamuonesha, akamwambia, ukiniabudu nitakupa haya yote. Ukiniabudu nitakupa haya yote. Bwana akamshinda katika neno, akamwambia utamwabudu Mungu ye peke katika moyo wako na akili zako na mwenendo wako wote, utamwabudu Mungu ye peke. Juu ya nini? Vitu vyote vyenye tuko tunaona na macho hapa, vyote Ibilisi atakupa ni mali ya shetani, iko na uwezo wa kukupatia umwabudu. Ndio maana batu tunaona mafrimasoni leo, banabii ba uongo, makanisa za bongo, banaenda kumwabudu shetani, anabapatia vile vitu vyote. Shetani ni msema bongo, shetani ni msema bongo tangu zamani, iko analeta mafujo mu manyumba zetu, anatujaza mu kiburi. Sasa mtoto wa Mungu, kama hauna roho wa Mungu, ninakuibia siri. Kama ulishatafuta Roho Mtakatifu na mkosa, unakosa kujazwa na Roho Mtakatifu, maana yake something wrong. Kiburi kiko ndani mwako. Makanisa zote za kimwili ziko mu kiburi. Mashindano iko mukanisa, batu kuvala mashindano, magari mashindano, makanisa mashindano, kufutia matilo. Hakuna gisi unaweza tia tilo, hakuna gisi unaweza tia tilo ukakuwa na Roho Mtakatifu. Kila mwenye anapakala tilo, unakamata tu tilo kreyo, unaanza pakala, unapakala, unakata makiki na wembe, unaichora, unakamata ingine unaichora, unapakala, unakamata hiyo ya kumilomo navyo unavipakala, unakamata mahereni masikio unapakala, unatia mashenete misalaba, shenete 3 4 5 unazitia humu. Hauwezi kumuona Mungu, hautamuona Mungu mama, hautamuona Mungu na Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani mwako. Karama huko nafundisha nayo mama ni karama uliopewa. Kumbuka Bwana anasema karama haiko wokovu. Watu wanakamata mabibilia ba mama hapa kumitandao. Munisikilize ba mama, msiache, mwache kudanganya watu. Roho Mtakatifu hawezi ingia ndani mwako mama, na zile meshe zenye ziko mkichwa yako, jamais, haitawezekana, haitawezekana. Nakwambia ukweli wa Mungu. Hauwezi pakala tilo, hauwezi kuwa na plante, hauwezi kuwa na meshe. Roho Mtakatifu akakuingia akafanya makao ndani mwako, haitawezekana hata siku moja. Ndio maana ni afadhali mama, acha hivyo vitu uweze kumpokea Roho Mtakatifu. Siku ile anakuya, utajua haya maneno niko naongea, utayajua, utasema ni hakika haya maneno nimeyasikia mtandaoni. Kweli nakwambia ukweli, ile Biblia huko unakamata, hautaki kujisitiri mama. Kiburi kinakuleta, unakia kujionesha kumtandao, unakia kuonesha jinsi unavalaka mzuri.
Unakia kuonesha kama wewe njoo unatoka sijue stari, wewe njoo uko hivi, wewe njoo unajua sio vitu gani, na ile mapambo yote iko kumwili wako na Biblia kumkono. Unadanganya batu mama, unaufundisha, unafanya kazi ya Mungu na hauna roho wa Mungu. Unafanya kazi ya Mungu na hauna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu hawezi ingia kwenye kuko kiburi. Ile mameshe ni kiburi, ile matilo maruji beze maprodi kupakala ni kiburi, ni kiburi, na kiburi hakitamuona Mungu. Kuvala pantalo ni kiburi. Batu biko wanafala kushindanishana, batu biko wanafanya vitu, ile yote ni nini? Ni kiburi. Shetani amebavalisha kiburi pasipo kujua, amebavalisha kiburi pasipo kujua. Muache kujidanganya, mutafute Roho Mtakatifu, mubiache vile vitu. Tena mama, niko nakwambia na kupatia shauri, siku tasema tu ngoja niviache, ufanye kwanza experience. Huku unasema mkinywa yako Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hauna naye. Roho Mtakatifu haiko ndani mwako, maana hawezi kukuingia. Hawezi kukuingia, ni mwenye wivu. Hawezi ingia ku vitu vya ibilisi, hawezi changia utukufu na ibilisi. Unapokuwa kama jinsi Mungu alikuumba, unapokuwa hambo, Roho Mtakatifu ataingia ndani mwako. Roho Mtakatifu atafanya makao yako ndani mwako, na siku utampokea, utajua, utasikia tofauti ndani mwako, utajua kweli nimepokea kitu, utajua kuwa Yesu sasa ameingia hapa, sasa nimekuwa na wokovu. Wokovu sio kukamata Biblia, wokovu sio kufundisha, wokovu sio kuwa na kanisa kubwa, wokovu sio kuimba, wokovu sio kutabiri, wokovu sio kufanya mambo mengi. Hapana, wokovu ni kuwa na kile kitu cha Mungu. Wokovu ni kukuwa na Roho Mtakatifu. Unapokuwa na ule Roho, jina lako limeandikwa mbinguni. Haleluya! Bwana anasema yoyote asiyekuwa na Roho wangu huyo sio wake. Aseme yoyote, anasema ukiwa wa kiroho utawaza mambo ya kiroho, ukiwa wa kimwili utawaza mambo ya kimwili. Mama, unawazaka nini? Nini na kutawala? Unawazaka nini asubuhi mpaka magharibi? Unawaza nini? Nini na kutawala ndani ya akili yako? Mawazo yako inatawaliwa. Nauliza mama, unatawaliwa na nini? Unatawaliwa na nini? Unapokuwa na Yesu unatawaliwa naye, unatawaliwa mambo ya roho. Ukikuwa wa mwili unatawaliwa na mambo ya kimwili. Hauwezi changa vitu viwili jamais. Unapokuwa mtoto wa Mungu, unapokuwa umejazwa na ule roho wake, utawaza nini? Unawazaka nini asubuhi mpaka magharibi? Akili yako inawaza nini? Bwana anasema aseme wale wa mwili nia yao ni ya mwili, kusema kwao ni kwa mwili, kuwaza kwao ni kwa mwili, matendo yao ni ya mwili, mafikira yao ni ya mwili. Barojaza na Roho Mtakatifu, mambo yao ni kumpendeza Mungu, mambo yao wanamfikiri Yesu, mambo yao wanataka kwenda mbinguni, mambo yao wanamfikiri Yesu, wanatawaliwa na Yesu asubuhi, miti, magharibi. Unalala msingizi, unatawaliwa na Yesu, unatawaliwa na Yesu, unatawaliwa na mambo ya Mungu. Ndio maana ile ni alama ya kukuonyesha kama Yesu anakuja usiku wa leo, wa kesho, hautaenda naye, maana mawazo yako haiko kwake. Atakuya chukua batu benye wanatawaliwa naye, atakuja kuchukua batu benye mawazo yao na akili yao yote inamwelekea yeye, akili na mawazo yote asubuhi, miti, magharibi. Naamuka ninamuwaza Bwana Yesu, nitampendeza modele gani? Unajichunguza asubuhi na magharibi, nifanye nini ya kumpendeza Bwana? Nifanye nini? Nashuka kiroho masiku, niingie mkifungo, niombe, nifanye nini? Nifanye nini? Wewe umetawaliwa na Bwana Yesu asubuhi, miti, magharibi. Mbele ya kulala ni Yesu, mbele ya kula ni Yesu, mbele ya kwenda kukazi ni Yesu. Niko natumika mukazi, niko nawaza tu mambo ya Mungu. Siwaze magari, siwaze ma makeup, siwaze manguo, siwaze chakula, siwaze nini, niko nawaza tu kumpendeza Bwana, nawaza kumpendeza asubuhi, miti, magharibi. Nifanye nini ya Bwana? Nifanye nini? Nifanye nini? Nitaomba saa ngapi? Niliomba ile saa siyasoma. Oh, ile neno inaandika hivi, siyasoma Biblia, siyafanya hivi, siyafanya hivi, siyafanya hivi, siyafanya hivi. Unatawaliwa na Bwana pale Bwana anafanya makao ndani mwako. Usipotawaliwa na Bwana Yesu, kama gisi ninakwambia hivi, nakwambia parapanda italia, tarumbeta zitalia kule, hautakuwa na nguvu ya kunyakuliwa. Huyu ni muda wa kutafuta hizo nguvu.
Huyo ni muda wa kukubali sauti ya Mungu, ni muda wa kukubali wito wa Mungu. Anakuita jioni ya leo, mpe Yesu maisha yako. Anasema mupe maisha yako. Bwana anasema mupe maisha yako. Bwana anasema mupe maisha yako. Tubu dada, acha kiburi, kuwa humble, kuwa sosiale, ujazwe na Roho Mtakatifu. Angalia miaka uko nayo ya Ukristo, uko na Roho wa Mungu, unawazaka nini? Batu biko wanawaza tu mambo ya dunia. Batu wanaenda kukanisa lakini akili zao haziko kwa Yesu. Batu wanaikala kuba kukanisa lakini habiko pale. Banafundisha neno la Mungu lakini akili yake haiko pale. Mama, tawaliwa na Yesu, tawaliwa na Yesu ili jina lako liweze kuandikwa katika kitabu cha uzima, ili jina lako liandikwe pale katika kile kitabu. Kumbuka Bwana anasema ni wachache. Kumbuka Bwana anasema ni wachache. Jikaze ukuwe na wewe wale wachache. Jikaze, achana na ulimwengu, achana na vitu vyote, achana na kubali kudharauliwa. Anasema itakufaidia nini kuyapata yote ya ulimwengu ukapoteza nafsi yako? Batu bote wanakupigia mikono, batu bote wanakupigia mikono, batu bote wanakusifu, itakufaidia nini ukopoteze nafsi yako? Na ndio maana nilisema mwanadamu ni bure, mwanadamu ni mai. Wakati tunaenda kalala, tunaendaka njo kukufa. Unapokufa Bwana anafanya nini? Anakusikilia neema, anakuamsha tena. Wakati tunaenda kulala, unasikia unalala, unatepeta kabisa, mwili na wakiaka, roho inaenda. Ndio maana unasikiaka watu wanasema nilikuwa nalota, nilienda kule fasi fulani nikakutana hivi, nilikuwa kukanisa, nilienda Afrika, nilienda Marekani, nilikuwa Kanada, niliona niko Australia, tukaenda huku nikakutana na hawa nikafanya hivi. Unadisia wenyewe ulilota ni nini? Ni ile nafsi ilitoka katika mwili ikazunguruka ikaenda. Maana nafsi ya ilalake milele na milele, nafsi itaishi milele na milele, inazunguruka lakini kimwili pale. Ndio sasa unasikia kaseme balikuwa nafanya fuyo hapa, kukuwa nasikia sisi kukuwa nasikia batoto baba yenu alifika saa ngapi na nilikuwa nalala kukiti, papa alifika saa fulani, sikukuwa nasikia hata. Utasikia aye na ulikuwa ulikufa. Utasikia aye bamwizi wanabomolaka nyumba, wanaingia munyumba, wanaiba vitu vyote na munalala uko pale, waliiba na uko pale. Njoo ulikuwa unakufa, nafsi yako mwenyewe kuelewekesha ilishatoka, inasafiri, ilishaenda. Sasa kwa huruma wa Mungu, saa ikitaka kuenea asubuhi, Bwana analeta ile nafsi tena, anaitia pale mwa ile mwili, kisha mwili nalamuka, anasema nalamuka, asante Bwana, nimeamuka. Ni kweli, ni asante. Unapoamka asubuhi sio kawaida. Mwambie Baba asante, umerudisha tena ile nafsi ndani mwangu. Kwa maana kuko watu wengine wanalalaka na hawatalamuka. Ile nafsi ikishatoka inaenda kule, wanaikamatia huko huko. Unasikia mtu alilala tu, alilala, alikuwa mzima, alikufa. Yes, nafsi haikurudia. Sasa wakati unalala, nafsi yako inatoka kule inakuya tena kwenye unalala, unalamuka asubuhi, mwili inaanza fanya kazi. Mwambie Bwana asante. Shukuru kwa maana Mungu anakupatia bahati ya pili, anakupa neema. Wengine biko wanalala walamuke, nafsi inaenda na haitarudia. Lakini kama we nafsi yako inakumbuka kurudia, mwambie Baba asante. Na ndio maana tuwe humble, tuwe humble watoto ya Mungu, tuweze kutafuta hiki kitu kwa hii muda tunakuwa nayo, tunakuwa muda mubaya. Nakwambia we peke utajijua kama uko wa ibilisi wala uko wa Mungu. Kile kenye kinatawala ndani mwako, ile nani, sijui mkiswahili wanaitaka nini, nia, ile nia yako, nia njo wanasemaka, sijui kitu kenye nataka kuongea kama nakisemaka mkiswahili aisiue. Kama shauku, shauku yako ni nini? Shauku yako ni nini? Projet yako ni nini? Hapana projet ya manyumba. Nini yenyewe unatafuta hasa? Kapitale yako ni nini? Kapitale yako ya maisha yako wakati unalamuka usiku na mchana, nini yenyewe unataka kabisa? Kitu kyako kya lazima kenye unataka ni nini? Kenye kinaku maanake kenye unasema nikipata hiki basi Bengine biko wanasema nikipata nyumba hapa Marekani, manake pale mimi namaliza. Nikipata manyumba Afrika, nikipata mutai, nikipata mapesa za hivi, mimi namaliza. Kuko batu ba vile biko banahangaika juu bakwe ba milionere, banahangaika juu bakwe batajiri, banahangaika juu bakwe na magari mazuri, banahangaika juu wapate manyumba mazuri. Batu wanahangaika kilamuka asubuhi, business iko wapi? Pesa ziko wapi? Batu wanatumika makazi tatu, mtu mmoja anatumika kazi mbili juu apate tu nyumba ya mzuri, apate gari ya mzuri. Anatumika kazi mingi juu apate mwanamke mzuri, apate vitu vizuri. Sasa weye mama yangu Mkristo, ukilamuka wewe unataka nini kizuri ke utapata? Nini unataka Yesu kizuri kenye kiko ndani mwako? Shauku yako ni nini? Nia yako ni nini? Unatamani nini? Ukisema nikipata hiki basi mimi namaliza, ni nini? Ukiwa wa roho utajua kenye unatafuta. Ukiwa kimwili utajua nini nyuko unatafuta. Ndio maana watoto ya Mungu naishia hapa. Mungu awabariki. Nilikuya juu ya kuambia mama, tuwe humble, tuwe sosiale kila kwenye tunaenda, tusiwe na ubaguzi. Pana kupendelea watoto yako tu. Batoto ya mkubwa yako unabagua, batoto ya mdogo yako unabagua. Unabagua familia, ama ni watoto ya mama mdogo, ama ni watoto ya mama mdogo, unabagua. Kiburi kinajaa ndani mwako. Wewe hata uvale kanzu nyeupe, hata uvale paka chini, hata uvale kitambala sema mali niona hapa, hautakuwa na ule Roho Mtakatifu hata ingia ndani mwako. Maana ndani mwako muko kiburi, ndani mwako muko ubaguzi. Ubaguzi wa kabila, hii ni kabila fulani, hii ni kabila fulani. Hautamuona Mungu, ule Roho Mtakatifu hata ikaa ndani mwako. Tuache na ubaguzi wa mafamilia, tuache maubaguzi ya mafamilia, tuache maubaguzi. Unakamata chakula mtoto wa mwenzako unampatilia mchakula ya hivi, msahani ya hivi, batoto bako njo unakamata mbele, ba mwenzako unatia nyuma. Biblia inasema kila mtu namuone mwingine kuwa bora kuliko yeye. Ndio kisi kitabu cha Wafilipi kinasema, na kila mtu amuone mwingine kuwa bora kuliko yeye peke. Afadhali ukubali kuona wengine bora kuliko wewe peke. Unapokuwa na hizo makalite, Roho wa Mungu atakuja kufanya makao yake ndani mwako, maana anaona wewe naye mtaambatana, maana yeye ni mtakatifu na anapenda na wewe uko mtakatifu. Utakatifu maana yake nini? Utakatifu ndio vitu venye niko nakwambia, ndio maana yake ya utakatifu. Tunaacha ubaguzi, tunaacha kiburi, tunaacha kujisifu. Ile ni utakatifu unapoacha vile vyote. Utakatifu sio kujikamata hivi, niko mtakatifu. Hapana, hii sio utakatifu. Utakatifu ni matendo. Biblia inasema na matendo yao yatafuatana nao. Na Mungu awabariki. Usikubali shetani akaleta vita mnyumba yako na ukakubali. Vita yote zenye tuko tunapitia, tunajua ni bwivu wa shetani. Anataka na mimi nimujoi kwa jina la Yesu, sitamfuata. Anataka na mimi nimfuate, anataka nikoseshe, kwa maana nilishamjua. Mungu akubariki uweze kuzitambua.